Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia Maria Sarungi adaiwa kutekwa na watu wenye silaha huko Kenya, habari iko kurasa wa 20. Na mama mbaroni kwa tuhuma za kuua wanawe wawili huko Songwe, habari iko kurasa wa 2. Kambi kuamua Chadema, habari iko kurasa wa 4. Na habari picha zikituonyesha hapo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu akiwa na mwenyekiti wake Freeman Aikaeli Mbowe, habari yao iko ukurasa wa 4. Haya hapa majanga vijumbe wa upato mtaani, habari iko ukurasa wa 2. Na mapinduzi ya noga Pemba, habari iko ukurasa wa 4. Matumaini mradi wa gesi asili Lindi, habari iko ukurasa wa 4. Na Mtanzania aula Umoja wa Afrika, habari iko ukurasa wa 21. The Citizen ndo gazeti na kwenda kula makamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia why the future looks bright for Tanzania manufacturing sector, the news is on page 4. Conclusion of LNG talks imminent, the news is on page 2. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Kazi Iendelee wa Machinga ukituambia kurasa za mbele, baraza kuu la 15 ile la zindulia Abu Dhabi, habari kurasa wa 2. Na tani 8,400 mahindi aina ya C105 kuzalishwa na vijana wa BBT awamu ya pili, habari kwa kurasa wa 2. Mwenye miaka 61 mapinduzi ushindi kwa Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 4. Na Rais Samia Suluhu Hassan apongezwa kufikisha umeme vituo vya afya vijijini, habari kurasa wa 4. Makamu wa Rais Zanzibar zindua tawi la NMB Wete, habari kwa ukurasa wa 2. Na katika michezo na burudani wa Machinga wanatuambia ni klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa bado ya mvizia lau ya habari kwa ukurasa wa 22. Dausi Kaseke kujifua aitamani ligi kuu, habari kwa ukurasa wa 22. Amri Saidi ya furahi kufanya kazi na matano, habari kwa ukurasa wa 21. Simba Sports Club ya tinga robo finali kibabe. Ni klabu ya Simba Sports Club iliyo na makazi yake jijini Dar es Salaam ikiwakilisha nchi ya Tanzania katika kombe la shirikisho barani Afrika imeweza kutinga hatua ya robo finali, habari yake kwa ukurasa wa 22. Azam ya mdaka nyota ya Kilimanjaro Stars, habari kwa ukurasa wa 22. Tanzania Leo wenyewe kurasa za michezo na burudani wakituambia Tabora United yampigia hesabu akanda nao, habari kwa ukurasa wa 22. Diamond Platnumz kuja kivingine albamu mpya, habari kwa ukurasa wa 22. Na kazi ipo Simba Sports Club ya tua kwa Conte Kamala ahusika kufanikisha dili, habari kwa ukurasa wa 22. Tanzania Leo katika kurasa za mbele wenyewe wakituambia ripoti ya WP ya kueleza msimamo wa Samia, habari kwa ukurasa wa 4. Pato la Tanzania lafikia milioni 3 kwa mwaka, habari kwa ukurasa wa 3. Tanzania kuwategemea uzalishaji chakula Afrika, habari kwa ukurasa wa 2. Na tudumisha amani miaka 61 ya mapinduzi, Rais Mwinyi, habari kwa ukurasa wa 4. Majira ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa Jumatatu safi kabisa tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Kurasa za mbele za Majira wakituambia mkutano wa misheni 300 kufunga barabara jijini Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 4. Ulega tangaza neema ya Rais Samia Kusini, habari kwa ukurasa wa 4. Tawi la NMB Wete lazinduliwa, habari kwa ukurasa wa 8. Na watu 21 wauawa shambulizi la genge nchini Nigeria, habari kwa ukurasa wa 16. Rais Yoweri Kaguta Museveni asifu ubora wa mchele wa Tanzania, habari kwa ukurasa wa 4. Ni Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amesifu mchele wa Tanzania, habari yake kwa ukurasa wa 4. Uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan wazidi kuipaisha Tanzania, habari kwa ukurasa wa 4. Na polisi wamshikilia mtuhumiwa wa mauaji ya watoto Songwe, habari kwa ukurasa wa 8. Serikali yataja hatua 8 za kuimarisha uwekezaji, habari kwa ukurasa wa 4.
Na mapinduzi yaazimisha miaka 61 ya mapinduzi, Rais Samia ashiriki. Habari kwa ukurasa wa 4. Ni Zanzibar yaazimisha miaka 61 ya mapinduzi, huku Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akishiriki. Habari yake iko ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani wanatuambia Simba Sports Club ya tinga robo finali kombe la shirikisho Afrika, ya ikomalia Bravos ya Angola goli 1-1. Habari yao iko ukurasa wa 22. Azam hawataki masiala waipania ligi kuu. Habari iko ukurasa wa 22. Dira ya Mtanzania wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Simba hiyo robo finali. Habari yake iko ukurasa wa 22. Nabi akalia kutikavu Kaizer Chiefs. Ni Nasri Nabi, kocha wa zamani wa Dar es Salaam Yanga Afrika, akiwa anainoa klabu ya Kaizer Chiefs ya huko Afrika ya Kusini, akalia kutikavu. Habari yake iko ukurasa wa 22. Na Dira Mtanzania katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia kishindo cha Rais Mwinyi miaka 61 ya mapinduzi. Habari iko ukurasa wa 2. Wananchi wampongeza Rais Samia kufikisha umeme vituo vya afya vijijini. Habari iko ukurasa wa 3. Makamu wa Rais Zanzibar azindua tawi la NMB Wete, apokea mchango wa shilingi milioni 110. Habari iko ukurasa wa 4. Maria Sarungi aachiwa huru baada ya kutekwa Nairobi. Habari iko ukurasa wa 4. Taifa Tanzania wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia serikali yaahidi kusimamia utekelezaji dira 2050. Habari kwa ukurasa wa 5. Wapinga mapinduzi wataendelea baada ya kufariki Sultani Jamshid. Habari kwa ukurasa wa 2. Taifa Tanzania katika michezo na burudani wenyewe wakituambia wanaoelekea robo fainali kundi ya shirikisho wajulikana. Habari kwa ukurasa wa 22, huku klabu ya Simba Sports Club wakiwa tayari wameshajikatia tiketi hiyo ya kuelekea robo fainali. Polisi Tanzania yatumia vyema uwanja wake wa nyumbani. Habari kwa ukurasa wa 22. Na haya ndiyo yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 13 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Na umeweza kujipatia kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.